Karibu mtazamaji popote ulipo katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, ambapo tunaangazia yasemavyo magazeti. Tunaangazia magazeti ya nchini Tanzania, vichwa vya habari ambavyo vimeandikwa katika magazeti mbalimbali. Sasa bila kupoteza muda, moja kwa moja tuanze magazeti ambayo tunayo asubuhi ya leo. Naam, tukianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wao wameandika Benki ya Dunia yasifu sera za Samia Suluhu Hassan. Sasa yasema Tanzania inazidi kuaminika kimataifa, lakini pia Ulega azungumza nao isaidie ujenzi wa barabara kusini. Sasa kwa undani wa habari hii unaweza kusoma ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini Majaliwa aonya watumishi kuchukua vizimba stendi. Lakini katika upande wa nyuma ambapo ni mahususi kwa michezo, wao wameandika Simba Dodoma Jiji kumalizana leo, ni baada ya mechi hii kuahirishwa kutokana na Dodoma Jiji kupata ajali. Kwa taarifa zaidi unaweza kusoma ukurasa wa 21. Lakini pia ushindi Yanga wampa raha Miloud, ambaye huyu ni kocha wa Young Africa. Na tukiendelea na gazeti la Majira ni kwamba bosi Benki ya Dunia amwaga sifa kwa Rais Samia, ambapo habari hii inazidi kujirudia katika gazeti hili pia la Majira katika ukurasa wa 4 unaweza kusoma na ukaelewa ni sifa gani hizi ambazo amemwagiwa Mama Samia. Lakini pia wanaogushi vyeti JKT waonywa. Sasa ni taarifa hii ambayo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, huru la kila siku. Lakini katika ukurasa wa nyuma ambapo pia ni mahususi kwa michezo na burudani, mtazamaji, ni kwamba Serengeti Girls do or die kesho Zambia, ambapo ni kuelekea kufuzu michuano AFCON, ambapo Serengeti wapo katika wakati mwingine tena. Lakini Dodoma Jiji na Simba mechi ya kisasi leo ni katika kuelekea mchezo wa Dodoma Jiji, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unategemea kuchezwa siku ya leo. Sawa, lakini tukiendelea na gazeti la Mwananchi, ACT Wazalendo wacharuka, ambapo Osman Lissu kuzuiwa Angola. Walienda kushiriki mkutano wakaishia uwanja wa ndege, wadaiwa kupokonywa hati za kusafiria. Yumo pia Dorothy Semu. Lissu ashusha walaka kulani ya amliwa warejeshwe. Katika ukurasa wa pili wa habari katika gazeti hili la Mwananchi unaweza kusoma na ukaelewa kwa undani zaidi. Lakini presha mchakato ugawaji majimbo ni katika hatua hizi za kugawa majimbo mengine mapya zaidi. Unaweza kusoma katika ukurasa wa 4 pia wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania kwa ajili ya kuweza kupata undani wa kina wa habari hii. Tukiendelea na gazeti la Nipashe, mtazamaji, ni kwamba mchakato kupasua majimbo 7 rasmi ni kuelekea kukamilika kwa mchakato ambao huu ni wa kuyagawa majimbo. Lakini neto ya teta na mawaziri watatu na mchakato kushughulikia hoja waanza. Na kwa tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti ambalo hili ni mahususi kabisa kwa masuala yote ya michezo, ni kwamba Manula kuna nini? Ili gazeti linauliza kwamba kulikoni goalkeeper huyu ambaye ametamba kwa enzi zake akiwa ni Tanzania One kwa maoni ya wengi kwamba kunani katika Aishi Manula. Lakini pia Che Malone ashitua Simba. Kwa undani wa habari hii unaweza ukasoma ukurasa wa 20 wa habari hii katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lakini mwisho kabisa ni Wayne Rooney, Manchester United ianze upya. Ni maoni ya Wayne Rooney, nguli kweli kweli na mchezaji wa zamani wa timu ya Manchester United, baada ya Manchester kuwa na wakati mbaya sana katika michuano yote ambayo inashiriki. Sasa yeye ametoa maoni yake na kusema kwamba Manchester United iweze kuanza upya. Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Ulikuwa nami Gideon Pasco na hii ni Mlimani TV.